Kwenda kuwakilisheni bungeni, na kuna vitu ambavyo wakati mnaomba ridhaa niliahidi kwamba nitavitekeleza, na mwenzangu ambaye tulikuwa tunaomba naye alikuwa anaahidi kwamba atavitekeleza. Miaka 5 iliyopita tulikuwa na changamoto ya maji katika kata ya Turwa, tulikuwa na changamoto ya barabara, tulikuwa na changamoto ya shule, tulikuwa na changamoto ya afya. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, miaka 5 baadaye ninasimama hapa, ninasikitika sana kwamba changamoto zile ambazo tulizungumza miaka 5 iliyopita ndizo ninazoenda kusimama na kuzitaja kama changamoto hata baada ya miaka 5. Naomba nianze leo asubuhi, nilikuwa katika soko la Rebu. Nimetembelea kina mama ambao wanafanya biashara katika soko lile la Rebu. Rebu oye! Rebu oye! Kwa kweli nilipofika pale nilikuwa najikaza kisabuni, nilikuwa najikaza kiume, machozi yalikuwa yananilengalenga. Wamama walikuja kwangu wakitoa kero, wakilalamika ni namna gani wanavyopata manyanyaso katika soko lile. CCM oye! Wamama mpo? Naomba nieleze kwa masikitiko, nimekuta dagaa, samaki ambao ni kitoweo, chakula ninachokipenda sana, zimetandikwa chini. Hamna sehemu ya kuweka samaki wale, hamna sehemu ya kuweka dagaa wale, ambayo chakula ni afya. Ukila chakula ambacho hakijahifadhiwa vizuri, ni rahisi kupata maambukizi au kupata matatizo ya kiafya. CCM oye! Wamama wale wameeleza kero zao mpaka nikasikia kulia. CCM oye! Akina mama wale kila siku wanakamatwa, wengine walikamatiwa vitu vyao vikaenda vikafungiwa. Mama mjane akiwa na shilingi 3,000 amenunua ndizi zake anauza, zikakamatwa zikawekwa ndani. CCM oye! Haya ni mambo ambayo tulikuwa tunayasemea miaka 5 iliyopita kwamba tutatetea kina mama, tutatetea vijana, tutatetea wajasiriamali wadogo, lakini miaka 5 baadaye ninakuta hali iko vile vile. CCM oye! CCM oye! CCM oye! Roho iliniuma sana, nikaamua kwamba niombe ridhaa kwenu. Mkinipa ridhaa ya kuwa mbunge wa jimbo hili, wala kina mama wote ambao wana mitaji midogo hawana uwezo kununua zile vitambulisho vya wajasiriamali, mimi nitawalipia ili wafanye biashara kwa uhuru na amani, ili akina mama wale wenye mitaji midogo waweze kufanya kazi yao kwa uhuru. CCM oye! CCM oye! Lakini pia nimekuta wamama wanauza bidhaa zao kwenye jua. Wamama wamegeuka, wamekuwa weusi kwa sababu ya jua. Niliona mama mmoja alikuwa mweupe kweli kweli, lakini jua limemtonga amekuwa mweusi kama mimi hapa. CCM oye! Nikipata ridhaa ya kuwa mbunge, nitahakikisha tunajenga mabanda ili wajikinge na jua na tuwatengeneze meza ambazo watauza bidhaa zao kwa usalama na kwa uhuru, ili waweze kufanikiwa na waweze kuboresha huduma zao. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, lile soko, watu wanaouzia sokoni mule kila siku nasikia wanaibiwa. CCM oye! Mtani wangu oye!
Mtu ana mtaji wa shilingi 10,000, amenunua ndizi zake ameweka mule, kwa sababu soko halina geti, soko lina mabanzi kwamba ndio geti. Mtu anaingia mule anachukua ndizi anakula au anabeba zote. Mama mwenye mtaji wa shilingi 10,000 anaenda pale anakuta hakuna kitu. CCM oye! Nikipata ridhaa nitahakikisha soko lile tunatengeneza mageti ili kuwepo na ulinzi, mali za wafanyabiashara ziwe salama. Naombeni kura zenu ili tufanye haya, tusonge mbele kimaendeleo. CCM oye! Mara nyingi katika soko lile la Rebu ikifika saa 12 waga wanafunga na wafanyabiashara wanatoka nje kuuzia bidhaa zao pale nje, na wakati mwingine wanatumia vibatari, wengine wanatumia misumaa. Mkinipa ridhaa, mimi nitaweka taa za sola pale ili wafanye biashara zao kiusalama. CCM oye! Wajasiriamali wadogo oye! Tunataka watu wafanye biashara ili waweze kutunza familia zao. Tunataka wafanye biashara ili kuongeza kipato katika familia. Tunataka wafanye biashara ili waweze kusomesha watoto wao. CCM oye! Mwaka 2015 tuliingizwa chakani. Wamama hao wametelekezwa ndani ya miaka 5. Ninaomba sasa tusipige kura kwa ushabiki ili tuweze kufanya mabadiliko. Hivi kama alishindwa ndani ya miaka 5, akipewa miaka 5 ataweza kweli? Ataweza kweli? Ataweza kweli? Ndugu zangu, akina mama, ninajua shughuli kubwa mnaoifanya katika eneo hili ni kilimo pamoja na biashara. Nikipata ridhaa ya kuwa mbunge wa jimbo hili, nitahakikisha ninaleta wataalamu ambao kazi yao kubwa ni kutoa elimu kwa wajasiriamali wadogo, ili hao wajasiriamali wadogo waweze kupata elimu ya namna bora ya kufanya biashara, namna bora ya kuwekeza, ili waweze kufanya biashara ambayo ni ya tija na yenye faida. Ndugu zangu, kwa wale ambao ni wakulima, nitahakikisha naleta wataalamu ambao wako tayari katika kata zetu waweze kufanya shughuli zao kikamilifu, ili kama ni kilimo mtu afanye kilimo cha kisasa na chenye faida. CCM oye! CCM.